Kutoka La Liga nao pia wametoa tamko lao kufuatia mlipuko huu wa virusi vya korona. Karibu kuweza kufahamu nini ambacho kimeamuliwa na shirikisho la soka nchini humo. Time ya Sports, mimi naitwa Eid Mula na hii ni SamMisago TV. Tunapigwa nguvu kubwa na Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakuambia jiongeze tukuongezee. E bwana, nimekusogezea story tofauti tofauti kuhusiana na janga hili la corona. Hata ligi ya NBA nayo pia imeghairishwa kwa namna nyingine kufuatia baadhi ya wachezaji kukutwa na virusi vya korona, huku wachezaji wengine wakitengwa katika eneo maalum. Sasa hii kutoka huko La Liga imesimamishwa kwa wiki mbili kutokana pia na janga hili la virusi vya korona. Kwa hiyo ligi ya nchini Hispania haitaweza kuchezeka tena kwa takriban wiki mbili ili kuweza kuangalia nini ambacho kinafuata, kwa sababu ongezeko linazidi kuwa kubwa kwa baadhi wa Hispania kukutwa na virusi hivi vya korona. Lakini pia katika mji wa Madrid, ndio mji ambao ni mji mkuu wa Hispania na unaongoza kuwa na watu wengi kukutwa na virusi hivi vya korona. Ndio maana shirikisho la soka likaamua basi ligi hii ya Hispania La Liga Santander kusimama kwa muda wa wiki mbili, na ndio hapo tamko ambapo litatoka. Lakini pia wiki ijayo ni mechi ya marudiano kati ya Barcelona dhidi ya SC Napoli, ambapo Barcelona atakuwa katika uwanja wake nyumbani, lakini mchezo huo inasemekana utacheza bila ya uwepo wa mashabiki. Je, shirikisho litaamua mchezo huo ughairishwe au uchezeke bila ya mashabiki, kwa sababu ligi ya La Liga tayari imekwisha ghairishwa? Nitakuwa naendelea kufahamisha nini ambacho kinaendelea kuhusiana na janga hili la corona ambalo limezua taharuki kubwa sana hapa duniani. Mimi naitwa Eid Mula, endelea kutufuatilia kupitia SamMisago TV. Tunapigwa nguvu kubwa na Vunja Bei pamoja na DSTV. Wanakuambia jiongeze tukuongezee. Subscribe YouTube channel yetu. Chao.